Tunatarajia kwenye msimu huu wa 22/23 tunakwenda kulitumia ghala hili. Lakini sambamba na hilo, tutakuwa na zoezi zima la ugawaji wa kadi za bima ya afya kwa wakulima wa chama cha msingi cha Bahati. Na kazi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya kwa kushirikiana baina ya mfuko wa bima ya afya pamoja na benki yetu ya TACOBA.
Viongozi hata wakiwa peke yao bila nguvu yenu, haya yote yasingewezekana. Kwa hiyo yamewezekana kwa sababu ya umoja wenu, kwa sababu ya dhamira yenu na kiu ya kuwa na maendeleo katika AMCOS yenu na kijiji cha Madaba. Kwa hiyo hongereni sana wakulima wote na kila mmoja kwa nafasi yake kwa kufanikisha ujenzi. Leo tunashuhudia kitu kizuri hiki hapa mbele.
Kama alivyosema, kuna wakulima wana Bahati AMCOS zaidi ya 50 ambao watakabidhiwa kadi zao leo. Ina maana huyu hana mashaka tena ya afya yake. Akiwa na ile kadi anakuwa na thamani ya daktari, ana thamani ya dawa, ana thamani ya vipimo, ana thamani ya kulazwa, lakini atatembea nayo Tanzania nzima. Kadi yako unayopewa hapa Madaba itakupeleka kutibiwa hospitali ya wilaya ya Tandahimba, itakupeleka Ligula hospitali ya mkoa ikibidi, itakupeleka Ndanda, itakupeleka Nyangao mpaka Muhimbili kwa kadi hiyo.
Majina naitwa Isa Ahmad Mtonya, ni mwanachama wa Bahati AMCOS. Kwa hiki kitendo ambacho kimekuja kufanyika leo hii, tunashukuru sana wanachama wa Bahati. Kwanza mimi mwenyewe ni mwanachama na nilipata bima ya afya, nimekuwa wa kwanza kutangulia kupata bima ya afya. Tena nashukuru na nitaleta uzawishi kwa wazawishi na wenzangu wanachama.
Kwa majina naitwa Sazi Malali Abdalla, mkazi wa kijiji cha Madaba. Kwanza nafurahia kwa hiki kilichojitokeza na kupata bima ya afya, sababu nitaishi wakati najua hata kama siku nitaamka sina pesa afu ugonjwa umenikuta ghafla, nitajua wapi pa kuanzia.
Kwa hiyo kwa pamoja tuipe nguvu, tukajiunge kwa wingi ili benki hii ifahamike, ikiwezekana hata nchi za nje isemekane kwamba Tandahimba kuna benki ya wananchi.